Unapozungumza mkoa wa Mbeya lazima uhitaje Uyole kama alama ya sehemu wanakopatikana wajanja, na ndiyo maana hapa hata alipopita Rais Magufuli wakati ule mlimuonesha kwamba niye ni Chadema na mmejipanga kweli kweli. Masela wote na wajanja wote wahuni wanapatikana hapa Uyole. Hata ukitaka tiketi ya kwenda South Africa lazima ufike Uyole ukutane na wahuni hapa. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeendelea kujivunia hii ngome ya Uyole. Uyole ni wajanja, hawawezi kufundishwa njia. Tunakumbushana tu kwamba tupo kwenye kipindi gani. Na mimi kama mwenyekiti wa baraza la uongozi mkoa wa Mbeya, tumeweka malengo na viongozi wenzangu kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya tunachukua majimbo yote 7, kwa sababu ndio mkoa ambao uko tayari. Kama tutashindwa labda iwe moja kule Busokelo au labda yani hivyo tu, lakini majimbo walau matano lazima tuyachukue kuhakikisha mkoa wa Mbeya unakuwa alama katika kuleta ukombozi wa kweli na kuchangia mabadiliko ya taifa hili. Kwa hiyo tuko serious sana, na tuko serious sana na Mbeya mjini kwa sababu hii ni ngome yetu, ndio jimbo letu lililokuwa moja. Sasa hatuwezi kuwa na lugha nyepesi tukashindwa kuzungumza eti kwa sababu hapa yuko mtu anaitwa spika wa bunge, mara sijui rais wa IPU. Vazi la spika wa bunge halitusaidii chochote ndugu zangu. Tumekuwa na vazi ambalo ni kama gauni tu liko bungeni, halitusaidii. Wakati mauaji na utekaji vinaongezeka, vazi la uspika halitusaidii chochote. Wakati watu wanapotea, sheria kandamizi zinatungwa, vazi la uspika halijaonekana kutusaidia watu wa Mbeya. Wakati wafanyabiashara wa Mbeya wanalia, kodi na tozo zimekuwa nyingi kwenye biashara zao, vazi la uspika bado halijatoa suluhu ya Mbeya mjini na wafanyabiashara. Wakati wakazi wa Mbeya wanalia, hali ya maisha ni ngumu, mambo hayaeleweki, kodi na tozo za ushuru, ushuru wa taka, si ushuru wa nini, vimekuwa ni vingi mno, ni mzigo. Bado vazi la uspika halijawa suluhu ya matatizo yetu. Sheria mbovu zinatungwa, vazi la uspika halitusaidii chochote. Kwa hiyo tumesema tutakuwa na utani na jimbo la Mbeya mjini. Lazima tuhakikishe tunapambana kuikomboa Mbeya yetu. Safari hii hakuna mtu atakayezuia mapambano. Tumejipanga kupambana na Chama cha Mapinduzi kwa namna yoyote ile. Kama watakuja kwenye uchaguzi kwa vita, tutapambana nao kivita hivyo hivyo. Kama watakuja kwa nguvu za namna yoyote ile, watakuja kwa unyenyekevu, watakuja kidini, na sisi tutapambana nao kidini. Kwa sababu tunajua wachungaji wanatunga mkono wako upande wetu. Tunajua watumishi wa Mungu wanatunga mkono wako upande wetu. Hata Mungu yuko upande wetu, maana upande huu ndio upande msafi, upande wenye haki. Kwa hiyo wakija kwa haki tutapambana nao hivyo hivyo. Ndugu zangu, hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Tunapambana kwa sababu taifa letu linakoelekea siko mahali ambako Mungu amekusudia. Nchi hii tumebarikiwa kupewa utajiri. Kwa hiyo utajiri tulionao ambao Mungu ametupa kama zawadi, lazima tuwe na chama ambacho kiko tayari kuwasaidia wananchi, ambacho kitajifungamanisha na shida za wananchi, ambacho ni Chadema, ndugu zangu. Kwa hiyo tuna mzaa hata kidogo. Polisi kama waliweza kuzuia maandamano yetu ya tarehe 23, waliweza kuzuia tarehe 12, hawataweza kuzunguka nchi nzima kuzuia uchaguzi tusishinde. Na hata wao wana hali mbaya. Nina marafiki zangu huko, wengine wako jeshini, ndugu zetu wanasema komaeni, kwa sababu hata sisi hatujaongezewa mishahara kwa muda mrefu, hali zetu za maisha ni ngumu. Watumishi wa nchi hii wamepigika, wana hali mbaya, mishahara waongezwi. Tunavyopiga kelele kidogo, walau wanapata unafuu. Kwa hiyo na wao wanatuunga mkono. Hamuwezi kuwaona, lakini mioyo yao inavuja damu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mshahara uko vile vile, lakini gharama za maisha zinazidi kupanda kwa sababu ya deni la taifa linazidi kuongezeka. Toka wakati wa uhuru mpaka mwaka 2020 deni la taifa lilikuwa ni trilioni 56. Alivyoingia mama mwaka 2021 mpaka leo hii mwaka 2024 Deni la taifa limefika trilioni 90 na kitu. Yaani mama peke yake amekopa trilioni zaidi ya 43. Wakati mama ananunua bao, ananunua goli moja milioni 5. Deni la taifa msije mkafikiri zile ni fedha za mama. Zile ni fedha zetu wenyewe ambazo wanakopa. Wanapokopa alafu fedha hazitumiwi kwa matumizi yanayopaswa kufanyika, nchi inaendelea kuongeza deni na hali za maisha zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu kodi zinapaswa kuongezeka kwenye bidhaa ili kulipa deni kidogo na kulipa mishahara ya watumishi wa nchi hii. Kwa hiyo deni linakuwa kubwa kwa sababu fedha zinazokopwa zinachezewa. Watu wananunua magoli, watu wananunua magari ya kifahari. Ukiona mandinga wanayotembelea mawaziri wa bunge na watumishi wa serikali hii ya Samia yanatisha kweli kweli. Wanatumia magari ya kifahari wakati hizi fedha walipaswa zirudishe kwenye shughuli za maendeleo. Leo barabara zetu ni mbovu ndugu zangu, kwa sababu tu deni la taifa linatutafuna. Watu wanajikopesha fedha, hawaliziki, wanauza mbuga za wanyama, wanauza migodi mikubwa kwa mikataba ambayo inatuumiza ili familia zao ziendelee kuneemeka. Tukisubiri kwamba wote tukae kimya tu relax, hata sisi wanasiasa wa upinzani tunaogopa kifo, maana kinatisha. Tunaogopa. Lakini kila nikikaa binafsi nasema nani ataufanya huu wajibu? Huu wajibu utafanywa na watu wachache wenye mioyo migumu ili kuifikisha taifa hili kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu ameikusudia. Tutafanya pasipo kuogopa, kwa sababu sisi hatutaishi milele. Hatuna tiketi ya maisha kuishi milele. Kama wenzetu walipambana wamekufa, wengine walimwaga damu zao wapo tena, hakuna atakayeishi milele hapa. Unaweza ukawa unavuka barabarani ukagongwa, unaweza ukaanguka ukiwa chooni. Hakuna mwenye haki ya kuishi maisha yake milele. Lazima tupambane kuhakikisha tunaondoa Chama cha Mapinduzi, maana ndio maadui zetu wakubwa ambao wanaweza kuiba uchaguzi kuliko kutuletea maendeleo. Ndugu zangu, huu sio mpango wa Mungu. Taifa letu liwe lina watu waliochoka na maskini kama hivi. Tukitazama nyuso za watu, vijana wadogo wanaonekana ni wazee kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hali ya maisha imekuwa mbaya sana. Mungu alitupa dhahabu, akatupa almasi, akatupa tanzanite. Mungu alitupa ardhi safi, akatupa milima. Viongozi walipaswa kufikiri wanaitumiaje dhahabu yetu kurahisisha maisha yetu, wanaitumiaje tanzanite, almasi au madini tulionayo, bahari, bandari kurahisisha maisha ya Tanzania. Badala yake taifa ambalo lina miaka 60 zaidi linajinasibu kwamba ni taifa lenye amani na utulivu, tuna uhuru miaka 60, ndio taifa maskini la kutupwa. Nchi ambayo Mungu ameipa kila kitu. Mungu ametupa maziwa makuu, ametupa ziwa refu kabisa Tanganyika, ziwa kubwa kabisa la tatu duniani, ziwa Victoria liko Tanzania. Tuna ziwa Nyasa la 8 duniani kwa kubwa, liko hapa. Tuna mlima Kilimanjaro, lakini tumeshindwa kubadilisha fursa tulizonazo ziwe mtaji wa kutupatia fedha. Badala yake viongozi, kila mtu akiingia anawaza kuuza au kupangisha. Bandari ambayo ndio kitovu cha uchumi wa nchi hii wamepangisha watu wachache kihunihuni. Tumepita ndani ya mkoa wa Mbeya, tumefanya mikutano maeneo mengi mengi sana. Kila mahali kuna shida. Ukienda Mbarali watu wananyang'anywa ardhi zao za kulima, wanapewa wawekezaji. Juzi Chunya watu wamenyang'anywa eneo lao potential la uchimbaji, wamepewa wawekezaji Shanta. Wananchi hawana pa kufanya kazi. Leo tunaamini watu weupe waendelee tena kutawala. Angalia migodi ya Buzwagi, Bulyanhulu, yote wamepewa watu weupe. Mwalimu Nyerere alivyoacha hii dhahabu tukae nayo sisi, alitamani Watanzania wakijitambua waanze kuchimba wenyewe kwa faida yao. Lakini leo mashamba ya mpunga wanapewa Waarabu, migodi mikubwa wanapewa wazungu, mbuga za wanyama pale Ngorongoro wamepewa Waarabu. Ni kwa sababu sisi taifa lenye watu milioni 60 tumeshindwa kujitawala na kupata wataalamu wachache ambao watakuwa ni wazalendo, watazilinda hizo rasilimali na kuhakikisha wanatengeneza nchi tajiri. Tumewakosa. Chama cha Mapinduzi wanawaza kuiba uchaguzi.
Waliiba uchaguzi 2019 serikali za mtaa. Wamejipanga kuiba uchaguzi tena. Waliiba uchaguzi 2020. Safari hii tumesema sisi sio mafara, hakuna atakayeibiwa tena. Tumekuja na operation kabambe ya K3, kujiandikisha, kupiga kura na kulinda kura. Sasa watu wa Uyole tuwafundishi namna ya kulinda kura, mnaujua huo wajibu. Tarehe 11 mwezi huu zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la wakazi linaanza rasmi. Tarehe 11 ikifika mpaka tarehe 20, wote tuendeni tukajiandikisha kwenye vituo vya kupigia kura ili tupate majina yetu yaingizwe. Hata kama una kiparata, kila kitakusaidia kupiga kura. Nenda kaingiza jina lako kwenye daftari la wakazi ili uwe na sifa ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji. Ili uwe na sifa lazima ujiandikishe kwenye daftari la wakazi la wapiga kura. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema hatutazira tena uchaguzi. Tutaingia kwenye uchaguzi huu, tunajua tunakwenda kuingia kwenye vita, kwa sababu hawa jamani majambazi ni wezi waliiba uchaguzi. Safari tumesema hata kwa shari tutaingia nao kwenye uchaguzi. Hatutakubaliana na watendaji wahuni, watendaji wa kata na wa mitaa ambao wanafunga ofisi muda wa kurudisha fomu, tutakula vichwa vyao. Hatuna lugha nyepesi, maana tumekwisha kuumizwa. Jiandaeni kisaikolojia, hakuna mwenyekiti wa mtaa wa Chadema safari hii ataenguliwa. Mpaka sasa tuko na semina, tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha tunapata wagombea bora kuliko wao, na uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa, watake wasitake, watatutangaza. Mara Mbeya zinakuja na umekuja kwa upako safarini, mwenyekiti wa kanda. Ulivyoshinda tu ndugu yako akajua hapa sipati tena nafasi, ngoja nikimbilie upande wa pili, maana hawezi kukukabiliana na hii changamoto. Kwa hiyo una mng'ao sana. Mimi naamini nimeendelea sana kupigiwa simu na watu wa Mbeya na washikaji vijana wananiambia kwamba nakuhitaji. Kwa hiyo naendelea kusubiri simu zenu, kama zitafika 50 za kunipigia mwenyekiti wa mkoa, basi tutawaleteni tena Mheshimiwa Sugu kama itabidi, kama mtamhitaji. Kwa hiyo naendelea kupokea simu zenu na maoni kama mheshimiwa mbunge mmemmisi. Tuko tayari na hatutakubali safari hii kuibiwa uchaguzi kwa namna yoyote. Tuna ajenda na Mbeya, tuna ajenda na mkoa wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, mimi nina muda, mkoa wa Mbeya ni wa kwangu, kuna majimbo 7.